Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji wa runinga unayoenzi ya KBC Channel 1 mahali popote ulipo, kutoka kule Lungalunga kaunti ya Kwale hadi Lodwar kaunti ya Turkana. Hii ni Kudzacha mpenzi mtazamaji, ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa pili mwaka wa 2025. Wanasema kwamba ni mwezi wa wapendanao. Kama upendwi itabidi ujipende mwenyewe kama Diamond. Diamond alisema yeye ajipenda yeye mwenyewe, alafu anampenda tu mama yake peke yake. Alikwisha toweka mwenzangu Kamche Menza na kitengo cha taarifa ya habari, lakini kwa sasa karibu sana katika Mambo Bayana, na punde tu baada Mambo Bayana huende tukachungulia kidogo magazeti ya humu nchini, alafu tuingie kwenye mduara wa Bima Liwaza, ambapo leo vilevile pia ni moto wa kuotea. Karibu karibu sana mtazamaji. Jina langu naitwa Rashid Mwamkondo. Mtazamaji, wiki hii kama unakumbuka kwamba siku ya Jumanne ulimwengu uliadhimisha siku ya saratani duniani, na aghalabu hili juma lote limekuwa likitumika katika kile ambacho tunakiita hamasisho ama uhamasishaji juu ya ugonjwa wa saratani. Wengine ukisema saratani kidogo inakuwa ngumu kwao kuelewa mpaka uambie kansa. Na tumekuwa na vipindi mbalimbali, na hata ukiangalia kwenye vyombo vya habari wiki yote hii kumekuwa na mazungumzo kuhusiana na kansa. Kwa nini sisi Kudzacha tuachwe nyuma? Ndiposa asubuhi ya leo mtazamaji, niko naye Bwana Onyimbo Kerama ambaye ni daktari na vile vile pia yeye ni Deputy Director Clinical Service hospitali ya rufaa, utafiti na mafunzo ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, na vile vile pia yeye katika kile kitengo cha Clinical Service kwa sasa ndiyo kaimu mkurugenzi. Karibu sana ndani ya studio zetu za Kudzacha. Umeamka salama daktari?
Tuko salama, tuko salama, tuko sawa mzee.
Uko chonjo kabisa? Labda nikuulize kule ulikotoka hali ya anga iko vipi? Kuko shwari kabisa?
Iko kimya kimya.
Ndio.
Kila mtu ako sawa, watu wameamka, wameenda kutafuta.
Ndio, ndio. Na naona hata wewe sasa huja kuja kutafuta, lakini umekuja kujenga taifa, kwa sababu hii elimu ambayo unatupatia ni ujenzi wa taifa.
Ndio. Ndio vile.
Karibu sana, jihisi huru.
Thank you.
Na labda tu daktari, juzi Jumanne ulimwengu uliadhimisha siku ya saratani duniani. Je, ni kwa nini kulitengwa siku maalum ya kuweza kuadhimisha siku ya saratani?
So kama binadamu tunakaa tukijikaza kuhakikisha kwamba kila kitu ambayo tunapitia tume prioritize. Ile hali ya kuweza kukua na kuleta watu pamoja, kuzungumzia kitu ni kitu cha muhimu sana. So kufanya dunia mzima kufikiria na kuleta into the fore kama ikuwe prioritized, ikuwe inakuwa muhimu sisi wote kama jamii ya binadamu kuwa na siku ambayo tunaweza kazungumza juu ya hili janga la saratani. So wakati unapata hapa Dar es Salaam, Kampala, ukienda Rio de Janeiro, Tokyo, huku kote tunaongea tu juu ya hii maudhui moja, hii topic moja. Nafikiri inakuwa muhimu sana kwa kusongesha prioritization ya resources. Unafanya tuna, kama ni pesa inakuwa rahisi ku convince. Kama ni mahali unafaa kuongea juu yake inakuwa rahisi. Na ndio vile vile kwa kila topic, kama ni malaria, kama ni HIV, kuweza kukuwa na mdahalo kuendelea ni muhimu sana. Na ndio kwa sababu inakuwa muhimu. Na mwaka huu ilikuwa United by Unique. Hiyo ndio ilikuwa theme. Kumaanisha kwamba safari yangu ya saratani, kama niko na kansa, iko tofauti na yako, lakini tuko pamoja katika hiyo safari yenye iko tofauti. Mimi naweza kuwa niko na blood cancer na safari yangu ni tofauti. Nikikupatia story yangu na wewe uko na breast cancer, story yako ni tofauti, lakini tuko united. So theme ya hii mwaka is United by Unique. Ndio.
Kabla tuingie ndani zaidi kwenye maudhui yetu ya leo daktari, je, takwimu zinaonyesha vipi katika athari ama wale walioathirika na saratani katika taifa letu la Kenya? Je, visa vinapungua ama vinazidi kuongezeka?
So mwaka uliopita kulikuwa na 41,000 cases. Na out of 41,000 cases kulikuwa na pia karibu 41,000 new cases ya cancer. Na kwa hiyo kulikuwa na pia karibu 16,000 cases wa watu walipoteza maisha juu ya cancer Nchini Kenya.
Nchini Kenya.
Inakwambia kwamba Cancer imekuwa the third highest cause of mortality na inakuwa jambo la kuleta concern kwamba tunafaa kujikaza ku get it right. Tofauti ya Afrika na Europe ni kwa sababu cases mingi Afrika, more than 50% zinapatikana ziko stage 3 and 4, zimekuja late stage.
Ndio.
Sasa hiyo ni shida kubwa, na ndio kwa sababu generally Rais William Ruto amejikaza kuhakikisha kwamba tunafanya screening, that efforts zetu kama nchi tunasonga from treatment na kujaribu kuprioritize early screening and prevention. So hii ndio direction ambayo Ministry of Health imechukua. Hii ndio direction ya universal healthcare, early detection. Na kwa sababu ya hiyo utapata a lot of effort imewekwa katika mpango wa universal healthcare kwa early detection. Ningependa kukuambia kwamba ukiangalia pesa ambazo NHIF ilitumia kwa mwaka 22-23, the highest consumer ilikuwa maternity services. The second consumer ilikuwa kidney dialysis. Alafu among the top five ni cancer of the prostate, cancer of the cervix, cancer of the breast, hivyo na cancer of the alimentary canal. So kuna cancer nne kwa among the top 15 mahali tumetumia pesa directly from NHIF. Na hiyo data nafikiri inaweza kuwa extrapolated tu bado mpaka sasa kwa katika SHA. Ukifikiria kwa nini the general direction ya universal healthcare na SHA, the way SHA is structured is to move, tunasonga kwenda kwa screening. Tumeweka a lot of mammograms which are covered fully by na nini at a rate of 3000 shillings, which is very important. Number two, kuna screening services za cancer of the cervix. Kuna screening services za blood in stool. Blood in stool ni kuangalia ile inaitwa colorectal cancer. So kama tumeweza identify hizi cancer nne in the pale ndio tunatumia pesa, na watu wengi tunatumia pesa mingi kwa treatment, na tungeweza katumia pesa kidogo zaidi kwa treatment kama tungefanya early diagnosis. So point kubwa ambayo Kenya na ningependa Wakenya wajivunie is tumejikaza kusukuma prioritization ya resources kwenda kwa early screening, such that tukiweza fanya 200 screening na tupate mtu mmoja, hiyo pesa inatosha treatment ya mtu mmoja, seme kwa late stage disease inakuwa very expensive and then the outcome is still zero. Unafanya kazi kubwa na bado outcome inaenda mahali hautaki kwa sababu ya late diagnosis. So mi nafikiria the biggest conversation tumesucceed kukuwa nayo ni kuweka priorities kwa screening. Ndio.
Bila shaka mtazamaji, ndugu yangu Onyimbo Kerama, Deputy Director Clinical Service, hospitali ya rufaa na utafiti ya Kenyatta, yuko ndani ya studio na tunazungumzia kuhusiana na swala zima hili la saratani, na ametoa takwimu za kushtusha sana mtazamaji, kwamba mwaka wa 2024 kuna visa 41,000 vipya vya saratani vilipatikana humu nchini, na akasema kwamba kuna vifo takriban 16,000 vilitokana na maswala ya saratani mwaka jana. Na vile vile pia daktari amezungumzia kuhusiana kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya bara la Afrika na kule bara la Ulaya, kwa sababu unakuta kwamba huku barani Afrika, hususan katika taifa letu la Kenya, wanasema kwamba visa vinagunduliwa wakati ishafika ile hatua hatari zaidi, hatua ya tatu. Mtazamaji, tutachukua pumziko fupi, lakini tutakaporudi tutazungumza zaidi kuhusiana na maswala haya, mtazamaji, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba utaweza kufaidika kwa njia moja ama nyingine. Na vile vile pia ametaja hapa swala zima la screening na akaweza kukokoteza kwamba serikali ya Rais Daktari William Ruto iko katika mstari wa mbele kuhamasisha umma kuhusiana na early screening. Mtazamaji, nakumbuka ametuambia kwamba saratani ndio ugonjwa wa tatu unaoua watu zaidi katika taifa letu la Kenya. Lakini kwa sasa nadhani kwamba ni saa 1:30, mtazamaji, niruhusu tu nipate maji ya tama la kuzacha. Nitakaporudi bado ndugu Kerama yuko ndani ya studio, tutazungumza zaidi haswa kuhusiana na taasisi za serikali ambazo je, Zinafanyaje kuhakikisha kwamba zinatibu maradhi haya ambayo ni mabaya zaidi ya kansa? Hususan tutaangalia kuhusiana na hospitali ya rufaa ya utafiti ya Kenyatta na vile vile pia kumbuka wako na hospitali ya Kenyatta National Hospital. Lakini kwa sasa mtazamaji, ni ruhusu nipate maji ya tama la Kudzacha. Naam mtazamaji, baada ya pumziko fupi kupata matangazo kadha wa kadha, karibu tena kwenye usanjari wa Kudzacha mambo bayana. Na hii leo mtazamaji, hatuzungumzii kuhusiana na siasa, hatuzungumzii kuhusiana na uchumi, hatuzungumzii kuhusiana na biashara, tunazungumzia kuhusiana na swala zima la afya. Na mtazamaji, tunazungumzia kuhusiana na gonjwa ambalo linasumbua wengi kote ulimwenguni na hususan barani Afrika na haswa katika taifa letu la Kenya, saratani. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, hii wiki angalau kuna hamasisho chungu nzima zinafanywa kuhusiana na saratani, kwa sababu siku ya Jumanne ama ilikuwa ni siku ya kuweza kuadhimisha siku ya saratani duniani. Na ndani ya studio kama nilivyokuambia, niko naye Deputy Director Clinical Service hospitali ya rufaa mafunzo na utafiti ya Kenyatta, ndugu Onyimbo Kerama, tukizungumza kuhusiana na maswala haya. Nikirudi kwako daktari, kuna taasisi ama hospitali nyingi katika taifa letu la Kenya, na unakuta kwamba wale walio na pesa wakipatikana na kansa basi wanaenda katika hospitali zinazojiweza. Lakini tuzungumzie kuhusiana na hospitali za serikali, yenu ikiwa moja. Je, mmekabiliana vipi na visa vya saratani na labda takwimu zinaonyesha hospitali yenu imepokea visa vingapi vya saratani?
Asante sana, mi nashukuru hilo swali. So swali unaleta ni swali kubwa sana. Mimi napenda kuita access. So kuna topic mbili kubwa tatu kubwa ambazo zinaongelewa, inaitwa access to quality affordable care. Hiyo ni shida kubwa sana hiyo jina nimesema. Access moja. Serikali tangu mwaka wa 2010 imejikaza sana kutengeneza new cancer centers. Wakati kulikuwa na serikali ya Mheshimiwa Kibaki marehemu, alijikaza sana kuhakikisha conversation ya healthcare imeanza. Na serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ilijikaza sana kuhakikisha cancer centers zimetengenezwa. Sasa hivi Kenya iko na 16 cancer centers.
16, 16.
16. Kabla ya pale, kabla ya 2010 kulikuwa na only one cancer center in the country, Kenyatta National Hospital. So yeyote ambaye alikuwa anahitaji kufanyiwa treatment alikuwa anaenda Kenyatta. So from 2010 to now tumekuwa na 16 new cancer centers. Na kwa hizo kuna about tatu ziko comprehensive. So comprehensive inamaanisha utapata chemotherapy, upate surgery na upate radiotherapy. So hiyo ni big win. Okay. Hiyo wakati tulikuwa nangoja radiotherapy for 14 months. Ningependa kusema kwamba nchi jirani, nchi kama Ethiopia wako na waiting time ya 9 months, nchi kama Tanzania wako na waiting time ya radiotherapy for 6 months. Mahali kama jirani kama Burundi, Congo wako na waiting time ya more than 18 months. Na inamaanisha kwamba wakati unangoja radiotherapy unapata ugonjwa unaendelea kusonga mbele. So Kenya imejikaza sana na sasa waiting time ya radiotherapy in Kenya ni 2 months. Je, inawezekana kuongezeka? Ndio, lakini ningependa first kuongea kwamba access to cancer services imeongezeka. The number of oncologists Kenya imeongezeka kwa sababu kuna training institutions sasa kama Kenyatta University of Nairobi ina train oncologists. Hii ni conversation kubwa na ni big win for country kwamba tumeongeza access to oncology care. Sasa mahali kama Kisii, Garissa, Bomet zote ziko na cancer centers, hata kama sio comprehensive. Sasa comprehensive cancer centers ni Garissa, Nakuru, Eldoret, Kenyatta National Hospital na KUTRRH. So this is ni big win. Na access to quality, so tumeongea juu ya access. Okay. So wewe umeongea juu ya watu wenye wako na pesa wako na access. Kuna other cancer centers which probably, I mean, zenye zinaitwa private. So kwa wenye wako na pesa wanaweza pata. Quality services zinapatikana kwa hizi places zote. Na so jina kubwa sasa inakuwa affordability. Affordability ni sasa hivi SHA imake sure cancer care iko comprehensive. Wametengeneza package inaitwa diagnostic package. Sasa hivi ukitaka biopsy inapitia katika SHA. It's a very important topic. It's a very important topic. Kuna ile kinaitwa immunohistochemistry pia inapitisha Kwa SHA. So kwa diagnostic package iko. Alafu kwa imaging package, kwa wale wanahitaji kufanyiwa planning, kuna imaging package ya CT scan na MRI pale. Number three, kuna ile inaitwa staging package ambayo tunafanya, inaitwa PET scan. Kenyatta University Referral iko na the only PET scan inafanywa full body staging. Sijui kama umesikia inaitwa PET scan. So PET scan tulikuwa tunafanya India. Kila mtu Afrika alikuwa anaenda India. So sasa the first PET scan ilikuwa Egypt na ya pili iko sisi kama serikali ikaweka katika, ilichukua 400 million shillings. I mean, ilichukua 2 billion shillings ku set up kila kitu mpaka building. 2 billion shillings, na the net result is more than 44 countries in Africa inatuma wagonjwa Kenyatta University. Uganda, Tanzania, Ethiopia. The biggest number imetoka Uganda, Tanzania, Ethiopia na Tanzania. Wanakuja huku kufanya ile inaitwa full body staging. Mimi leo nikipata niko na prostate cancer, swali ya kwanza ni kujua imefika wapi, what is the stage. Zamani tulikuwa tunatumia CT scan only, lakini sasa tunatumia PET scan. Inanionyesha kuna cancer iko kwa bone. It's a very important tool ya kufanya monitoring of treatment. Juu nikimaliza treatment tena nafanya hiyo PET scan, na kila mwaka nafanya PET scan, ndio ikiwasha tu kidogo hivi narudi treatment. Tuko pamoja? So hiyo ni package ya tatu, PET scan inalipwa at 54,000, fully paid for by SHA. Okay. Now number four, kuna package ya chemotherapy. Chemotherapy package nayo inakuwa covered fully by SHA for both first line na second line chemotherapy. Na third is a surgical package. Fifth, ile ya tano ni surgical package. Yeyote ambaye anahitaji surgery, kutolewa prostate, kutofanyiwa surgery ya colon, hizo zote zinafanyiwa. Hata kama uko na brain tumor, surgical package nayo iko katika SHA. The sixth package ambayo inasaidia kwa affordability ni radiotherapy package, nayo iko fully paid for by SHA. Na hii inaweza kakuwa radiotherapy ya kawaida ile tunaita external beam ama ya CyberKnife, ambayo tena KUTRH ndio the first hospital in East, Central and Southern Africa kukuwa nayo, inaitwa CyberKnife. Inaitwa precision guided, it's a stereotactic radiotherapy, yeah? Inaitwa, so tuseme tu ni special radiotherapy. Tunaita CyberKnife ambayo tunatumia kufanya treatment ya brain na all tiny tumors kama ni kwa lungs, tunaweza kaifuatilia hata wakati una breathe. So nimeongea juu ya six packages, zote ziko covered for by SHA. This mimi nafikiria kwa hiyo conversation ya access to quality affordable care, nafikiri nchi ya Kenya inajikaza sana. Tumetoka mbali na bado tuko na safari ya kwenda, but mahali tuko tunafaa kushukuru effort. Imechukua resources mingi, imechukua planning ya the last 15 years mpaka mahali tumefika, na nafikiria efforts venye zinaendelea kuongeza access, kuongeza quality na kuongeza affordability bado iko na tunajikaza.
Bila shaka mtazamaji, ndugu yangu Onyimbo Kerama amezungumza vitu muhimu sana, na miongoni mwa vitu ambavyo vizungumza muhimu, mtazamaji, ni kuhusiana na swala zima hili la SHA. Kwa hiyo kumaanisha kwamba upo umuhimu mkubwa sana kwa wewe mtazamaji, kwa wewe Mkenya kuweza kuhakikisha umejisajili katika mpango huu wa SHA angalau yakitokea, hatuwezi sema yatokee, lakini katika familia zetu akosekani mtu mmoja ama wawili ambao kwa njia moja ama nyingine ana chembe chembe za saratani, huenda ikamfaidi. Na mtazamaji, ndugu yangu hapa anatumia misamiati mingi ambayo inalingana na maswala ya saratani. Kwa hiyo wale watu ambao wanaelewa kansa, hizi terminologies anazozitumia, bila shaka mtazamaji, natumai kwamba pia wewe unazifahamu fika. Ikisema kwamba nianza kuzielezea Kiswahili, ili ni darasa jingine, labda pengine itabidi ndugu yangu Jimmy Mteule atusaidie ama itakuwaje. Lakini tukisonga mbele, daktari, kabla uje, tulikuwa na mjadala hapa ndani ya studio kuhusiana na screening, kwamba wapo wale ambao hawataki kwenda kufanya screening kwa sababu ya mila, desturi na tamaduni. Kitambo ije igundulike, ndio pale tunasema kwamba imefikia mahali kubaya. Wengine watakwambia acha tukatunde majani ya mpapayu, wengine wanakuambia acha tutumie njia za kitamaduni, labda tutumie matoke, wengine watakwambia acha tutumie miwa. Labda daktari, kwa hili, hebu tutoe taka za masikio, tuelimishe kuhusiana na hili.
Kwa hii topic niko na very strong opinions. Niko na extremely strong opinions kwa sababu naona Nimekuwa na fursa ya kutembea Afrika, nimeenda DRC, nimeenda Uganda, Burundi, na nimeona hiyo tabia iko sana, na nimeona pia hapa Kenya, ukifika huko kwetu Kisii, ukienda Bamba kule Kilifi, hii ni shida kubwa na inaitwa health seeking behavior, tabia za binadamu ya kutafuta afya. So unapata mtu anapatikana na breast cancer and anaambiwa na kanisa, "Usijaribu, maombi tutafanya," number one. Mwingine anaambiwa hii kansa kisu ikigusa itatembea mwili mzima. Anaambiwa niko na ndugu ya baba yangu anajua kudunga miti shamba. So kusema kweli na hii sio shida ya Kenya tu. Ukienda Tanzania, Uganda, Rwanda ni shida kubwa. Ukienda Congo wanatumia jina urogi, uchawi. Now, so unapata solutions ni kila kitu except kuenda kwa medicine. Nafikiri ni shida kubwa. I think ni social, societal problem kubwa zaidi, na inaanza nafikiri na education. Nafikiria the more disempowered, wakati mtu ako disempowered with poor education, poor information, wanakuwa na very difficult decision making. Lakini ukipata mtu amekuwa empowered, ako na strong education, hatakuwa na doubt immediately, anakuwa na uvimbe, anaenda hospitali. Lakini ukipata mtu mwenye hakuenda shule, baba yake hakuenda shule, amezaliwa na amelelewa na umaskini, decisions zake zinakuwa very different from kenye tunajaribu kufundisha. Na kwa hivyo nchi ya Kenya tumejikaza kukuwa na mtu anaitwa community health promoter. Amekuwa the most important tool kwa kujikaza hiyo conversation ibadilike. Wakati ni jirani yako, mimi najua ni Mama Mora ndio community health promoter, ni mimi nimwambie, "Oh, niko na uvimbe." Community health promoter ako strong enough kujua the action, next action of point ni uko na uvimbe katika maziwa, dawa ni kuenda hospitali. Before that watu walikuwa wanaitwa opinion leaders wa health, walikuwa kila mtu mwenye sio health worker ni mzee wa kiango, sijui nini, mambo kama yale. So saa hizi mi nafikiria the biggest win ni kwamba kuna community health promoters, and in my opinion unafaa ujikaze sana ujaribu kuelewa impact ya community health promoters katika landscape ya healthcare ya Kenya. Hiyo conversation imekuwa Africa for the last 60 years na inaendelea kukua, na kumekuwa na very few solutions. Makanisa zinajaribu kufundishana, but for the first time tumekuwa na localized solution ya kuweza kukutana na mwananchi mwenye ako disempowered, ako disempowered by poor education, by poverty na mentalities mingi. Dawa imekuwa community health promoters.
Bila shaka mtazamaji amezungumzia nukta nyingine tena muhimu kuhusiana na community health promoters ambao walipatikana katika serikali ya Rais Daktari William Ruto. Na zamani kama alivyosema kwamba kule vijijini kulikuwa na kila mmoja yeye ni daktari, kwamba kila mmoja anaweza toa maoni yake, lakini nadhani kwa sasa ni swala muhimu sana, kwa sababu hakuna taifa ambalo linaweza likasimama kama raia wake watakuwa na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo mtazamaji, we kama uko pale kijijini, wako hawa community health promoters, nadhani kwamba ukiona kuna tatizo lolote, kwanza unaweza kuwafikia ili waweze kukusaidia mbele na mbele. Nikirudi kwako daktari, ili swala la screening ni muhimu sana, na nikirudi nyuma kidogo, wakati wa nyuma lilipokuja gonjwa la virusi vya ukimwi, kila mmoja alikuwa hataki kwenda kupimwa, kila mmoja ana uoga, ana ile shauku, lakini kwa sasa ni kama lishazoeleka kwamba wako watu ambao wamejikubali, wanatumia dawa na ukiwaangalia afya zao ni nzuri. Natumai kwamba katika muda wa siku 90 labda Rais Donald Trump ataweza kubadili zile sera zake kuhusiana na kusaidia maswala mbalimbali kote ulimwenguni. Jana nilikuwa naangalia utafiti nikaona kwamba lile shirika la USAID ambapo Marekani linasaidia barani ama ulimwenguni wanasaidia nchi 120 na ni kama revenue ya 1% tu ya pesa za Marekani. Nikasema kweli Marekani ndio taifa lenye uchumi mkubwa. Labda katika Kenyatta Referral Teaching and Research Hospital na taasisi nyingine, swala la screening huwa mnatenga muda fulani ambao watu wanaweza kuja kufanyiwa screen, kwa sababu hii wiki kulikuwa na siku 3 ambapo mlikuwa mmezitenga kwa ajili ya swala hili.
Ndiyo, ni kweli Sasa nitajaribu kuongea juu ya ecosystem ya healthcare Kenya, alafu na Kenya KUTRRH inafanya. So screening, objective ya Kenya ilikuwa kuhakikisha screening imekuwa decentralized, imefanyiwa ugatuzi na inafanywa kwa primary healthcare. So level 2, 3 and 4 hospitals ni sawa. Walakini sisi hata kama level 6 hospital bado tuko na mandate ya screening na tunafanya screening. Tuko na station inaitwa Wellness Center. Wellness Center tunajikaza kufanya all kinds of screening, lakini tuko na pia dedicated cervical cancer screening na pia tuko na breast cancer screening. So tuko na hizo ambazo tunafanya either ultrasound for breast cancer, tunafanya mammograms na inalipiwa na SHA, na pia tunafanya cervical cancer screening. Number 3, tunafanya prostate cancer screening. Number 4, tunafanya screening ya colorectal kwa kuangalia damu kwa choo, one colorectal cancer ama tuseme cancer, tunafanya damu kwa choo one. Na two, tunafanya endoscopy. Niko na furaha zaidi ya kusema leo, kuambia Wakenya kwamba tulijikaza kwa mwaka 23-24 kuweka resources karibu 70 million kununua endoscopy. Hospitali chache za serikali ziko na endoscopy services. Wewe unafanya endoscopy ya tumbo na endoscopy ya njia ya choo. Hospitali chache Kenya ama tuseme Afrika ziko public hospitals ziko na endoscopy. So KUTRRH tulijikaza kununua two endoscopy units na sasa hivi tunafanya screening ya colorectal na gastric cancer kwa yeyote ambaye ako nayo. So ni big win kwa hospitali na ningependa kushukuru Ministry of Health kwa hiyo kazi na the board ya hospitali kwa kuweza kutafuta na kuisolate resources na kuhakikisha mpaka sasa hivi tunafanya kila siku tunafanya 15 cases. Every day tunafanya 15 cases. So kwa wiki tunafanya saa ingine up to 80 cases. So ni big win. Ni big win.
Umezungumzia kuhusiana na swala la screening kwamba kwa hiyo si lazima kwamba sote tuende kwenye hospitali za level 6 kwa screening.
Yes. So screening sasa inafanywa katika primary healthcare. Actually hiyo ndio objective ya kwamba you can go to the entire idea about primary healthcare, I mean ya universal healthcare ni kuhakikisha tuko na early diagnosis. Na resources mingi sana zimesukumwa kwenda kwa primary healthcare na importantly kufanya screening. Na screening inafanywa pale ni ya prostate, ya colorectal, ya breast na ya cervix. Wame concentrate on the big five. Na mimi nafikiria ni a big decision na nafikiri ni a big win. Ningetaka kurudi tu nyuma dakika moja na kuexplain kitu moja juu ya community health promoters. Nilikuwa na fursa ya kuenda Manchester. Nikakutana na madam mdogo alikuwa from University of Accra na PhD yake alikuwa anafanya kwa community health promoters. In the whole world hakuna mahali mingi iko na hiyo concept. Iko mahali inaitwa Thailand na Kenya. Na effects zake zilikuwa kubwa. Na sababu najaribu kurudia hii ni kwa sababu sometimes nafikiria kama Kenya hatuelewi how big hiyo big win ilikuwa. Kwamba Ministry of Health ilijikaza kuweka hiyo idea ya community health promoters na eventually ikakuwa realized na inaendelea. Na najaribu kukupatia wewe changamoto kwamba ujikaze, ufanye, ukuwe na show, ujaribu kuelewa what is the impact ya community health promoters to health and generally to society. Nafikiri mimi hiyo, nafikiria tunafaa kuipatia kipaumbele zaidi ya venye tumefanya kama nchi, sio kama KBC, lakini kama nchi tunafaa kuizungumzia zaidi. Nafikiri nimemalizia hiyo.
Mtazamaji, tukimalizia malizia tunazungumzia kuhusiana na swala zima ile la saratani, ambapo zipo aina nyingi tu ya saratani. Kuna saratani kama alivyosema ya damu, kuna saratani ya mapafu, kuna saratani ya nyumba ya uzazi, kuna saratani ya tezi dume, kuna saratani ya matiti, na kama alivyozungumzia kuhusiana na vipimo na vile vile pia swala zima la matibabu. Haya yote yakipatikana mapema mapema tunaweza tukayaokoa, mtazamaji. Kwa hiyo hili ni funzo muhimu sana. Haya mazungumzo yaishi hapa. Wakati mwingine ukipata nafasi unaweza ukazuru kwenye YouTube yetu ya KBC Channel 1 TV na vile vile pia ukurasa wetu wa Facebook ukapata mazungumzo haya mubashara kabisa. Labda daktari, tukimalizia malizia, ni nani yuko katika athari kubwa sana ya kuweza kupata kansa? Je, labda ni kila mtu Ama ni nani haswa? Wazungu wanauliza who is at risk kuweza kupata kansa?
Alright. Hii conversation inakuja kwa topic ya prevention and early diagnosis.
Ndio.
Na number one, tunajua kwamba wanawake ambayo wamepata exposure kwa kitu inaitwa HPV. Kuna hii virus ambayo inaitwa HPV.
Ndio.
Mara mingi wasichana wanaipata wakiwa 20 years, wakati inaitwa sexual, wakati wanakuwa na sexual debut, ile mara ya kwanza wanakutana na mwanaume, unapata amepata HPV.
Ndio.
Alafu HPV inaleta mabadiliko polepole na muda wa 15 years. So unapata cancer of the cervix inapatikana at is 35 to 40. So HPV ndio inaitwa unaweza sema highest risk factor. Na nafikiri kama iko kitu naweza kasema leo ambaye nitasaidia ni HPV iko na vaccine. Ulikuwa unajua? So HPV
Wanawake wasikize sana.
Wasikize. So sasa hivi serikali inapatiana vaccine za HPV kwa watoto, kwa wasichana ambayo wako 9 to 10 years. Wakati ililetwa kulikuwa na mdahalo mkubwa kutoka kwa wazazi, makanisa, kusema hapana, watoto wasipewe, watoto wabaki celibate. Lakini ukweli ni kwamba eventually watu watakuwa exposed. Na ikiwezeka, ukiangalia kwa nchi ambayo wamechukua hii vaccine na ugumu, unapata 20 years down the line hakuna mtu ako na cancer of the cervix. So kama Kenya Ministry of Health imechukua na umuhimu mkubwa HPV vaccine, na ilikuwa inapeana kwa shule kwa watoto wako between 9 and 14 years. Na sasa hivi tutaona kwamba wote wasipopata HPV infection utapata hawatapata cancer of the cervix. Hiyo ni point kubwa zaidi. So kusema ni nani ambaye anapata cancer, mimi ningependa kuanza tu na hiyo conversation ya cancer of the cervix. No HPV, no cancer of the cervix. Hii inaitwa human papilloma virus. Human papilloma virus. Kunakuwa na strain chache kama 9 na 16 ama 11 16, lakini najaribu kusema no HPV, no cancer of the cervix. Hii ni jina kubwa, na kama unataka usipate HPV kuna choices mbili, upate vaccine ama ubaki celibate. Na ukweli ni kwamba hii dunia celibacy itakuwa achieved by less than 10%. Most of the people watakuwa sexually active. So HPV vaccine, no cancer of the cervix. So hii inafaa kusukumwa zaidi, inafaa kuwa agenda. Mimi naona tunaweza defeat cancer of the cervix. Nafikiri hiyo ni point kubwa sana kwangu.
Bila shaka daktari amezungumzia kitu muhimu mtazamaji, kuhusiana na ile saratani ya kizazi ambapo sana sana hukumba wanawake. Kwa hiyo lipo swala muhimu la kuweza kufanywa kazi. Umenikumbusha kuna wakati mmoja upande nikiwa kule Radio Taifa tulikuwa na hii kampeni ya kuhusiana na chanjo hii ya HPV ambapo Wizara ya Afya kama ulivyosema ilikuwa katika mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba shuleni watoto wa kike wanapatiwa hii chanjo. Mtazamaji, kuna mambo ambayo ni mila, desturi na tamaduni zilipitwa na wakati, na vile vile pia maswala ya kushiriki vitu ambavyo vinaweza kuepukika, lazima tuweze kuvichukulia kwa umuhimu mkubwa sana. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena, mtazamaji, tunasisitiza upo umuhimu sana sana wa kujali afya zetu. Saa hizi kila kitu kansa, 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 kansa. Tuangalie vyakula tunavyokula, mazingira tunayokuwa, vile vile pia mwingiliano ni muhimu sana kwa sababu tunapoteza vizazi vichanga kutokana na saratani. Labda daktari, hizi dakika 3 ambazo zimesalia, wito wako tunapokabiliana na saratani kwa Wakenya wote ni upi?
My parting shots, ningependa kusema hivi kwamba inawezekana kupata early diagnosis. Mimi nafikiria kama jamii tunafaa kujikaza kupata. Mimi nikipata leo niko na damu kwa choo, ama nipate niko na shida zingine za kuwa na weight loss, mara mingi if reflex yangu ama reflex ya watu kama mimi wengi ni kujikaza kwenda kutafuta dawa ya amiba na vitu kama vile au nilikula nini ama ni sumu. Nafikiri ni muhimu sana kukuwa na aggressive health seeking behavior. Mi nafikiri hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, kufanya screening. Hii screening iko affordable Na inakuwa covered by SHA. Nafikiria screening ni kitu kubwa sana, especially kwa wanawake wenye wako zaidi ya 35 years, wote wafanye mammogram, na wenye wako chini ya pale na wanafaa kufanya mammogram kila mwaka mpaka wafike 60. Kwa wazee, kila mtu ako 40 ajikaze kufanya PSA kila mwaka. Nafikiri hiyo ni kitu ya muhimu sana. Kwa wadada ambayo wenye hawajawahi fanya HPV tests wanafaa kufanya pap smear kila mwaka. Mwenye amefanya pap smear na iko negative anaweza kangoja miaka 10 na ndio tena afanye pap smear ingine, afanye pap smear. So hapo kwa wanawake najaribu kusema pap smear inafanyika kwa wenye hawajafanya HPV. Ukifanya HPV na upatikane iko negative, basi unaweza kangoja, lakini kama haujafanya HPV test, basi unafaa kufanya pap smear kila mwaka. Idea hapa ni kupata early diagnosis. Kwa wale ambao relatives wao wamekuwa na colorectal cancer wafanye colonoscopies. Kwa wenye wanaweza kafanya colonoscopies kila mwaka kutoka kwa age ya 35 ama age 40 wafanye vile. Nafikiria kutengeneza strategic direction ya screening. Mimi niko na wadada na ninajikaza sana kuwakumbusha wafanye annual screening. Inawezekana mimi pia kwangu watu wafanye screening, mimi sifanye screening. So inataka kitu inaitwa strategic direction, watu wajikaze kukuwa na deliberate steps towards screening. Hata hapa ukikaa ukiangalia watu wa studio utapata watu wengine hawajafanya screening.
Watu ni waoga. Nilisikia hapa kuna mtu akisema sisi wanaume kwanza ni waoga tukisikia mambo ya prostate cancer. Kwa pia mimi nimeshtuka, nasikia sijui kuna mashine sijui inaingizwa wapi, nikasema ai, kaa ni hivyo, acha tu ikae.
Na kunafanya kwa damu siku hizi.
Kwa siku hizi ni damu.
Ile ya kuweka kidole watu hawapendi.
Okay. Oh, kumbe hawa wasichana walikuwa right, eh? Asante sana basi ndugu yangu Onyimbo Kerama kwa kufika ndani ya studio, na kwa hakika umetutoa taka za masikio wengi ambao walikuwa hatufahamu mambo mengi tu sana, kwa sasa tumefahamu.
Tena
Mtazamaji, katika muda wote huo tumekuwa naye Deputy Director Clinical Service hospitali ya rufaa mafunzo na utafiti ya Kenyatta, ndugu Onyimbo Kerama, ambaye pia yeye ndio kwa sasa mtazamaji swala la saratani kwamba umeelimika kuhusiana na mawili hatua anaomu kila mmoja. Mimi nitakuwa nachukua pumziko fupi nikipata kikombe cha maji ya kuzacha, lakini nitakaporudi